Forward with real menace here.
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti Vumbua TV.
Kama jinsi tulivyoshuhudia katika mitandao ya kijamii juzi kwamba injinia alikuwa amepiga picha na kocha wa AS Vita Florent Ibenge pamoja na viongozi wengine, amefanikiwa kusajili wachezaji wawili. Mmoja ni kiungo mkabaji Serge Mukoko Tonombe. Huyu hili jina sio geni kwa wale ambao walishuhudia zile bao tano pale Simba alikuwa anaharabishwa Kinshasa na AS Vita, alikuwa katika dimba la chini, lakini pia katika uwanja wa Taifa katika ushindi wa mabao 2-1, goli la mwisho kabisa Clatous Chama, huyu naye pia alikuwa kwenye kikosi. Ni bwana mdogo, ndio kwanza miaka 24, mwaka 96 Januari 16,
Subiri kwanza, sijakuelewa kama bao alifunga Chama ilikuwaje?
katika bao alifunga Clatous Chama 2-1 pale uwanja wa Taifa.
Simba walishinda mabao mawili kwa moja hapa kwa Mkapa.
Simba na AS Vita.
Kule wakapigika 5.
Yes. Mukoko Tonombe alikuwa ndani ya nyumba, alikuwa katika dimba la chini pale, alizima ndio.
Alicheza. Okay.
Huyu ni kiungo mkabaji, anacheza namba 6, yani central defensive midfielder, lakini pia ana uwezo wa kucheza kama central attacking midfielder, yani anaweza kumsogeza juu na kukupa kitu kile kile kama kabisa anavyoweza kucheza chini, yani anakaba, anapiga pasi, lakini pia anafunga. Ana nidhamu kubwa sana.
Ni kama ilivyokuwa Papy Kabamba Shishi ni mkopo mwenzie.
Yes, na hii ndio replacement yake nafikiri, kwa sababu katoka Shishimbi anaingia Serge Mukoko Tonombe. Na huyu katika michuano ya kimataifa, katika kombe la klabu bingwa CAF Champions League amecheza mechi 12, amepata kadi ya njano moja tu kwa nafasi ya kiungo mkabaji, kisha unapata kadi moja katika mechi 12, maana yake unatimiza majukumu yako kwa usahihi zaidi.
Ni usmart.
Yes. Lakini katika michuano ya shirikisho yani CAF Confederation Cup amecheza mechi 10 na amepata kadi 4. Napo kwenyewe pia unaona kwa jinsi gani amekuwa smart. Hakuwahi kuwa suspended, kwa maana kwamba hakuwahi kukosa mchezo kutokana na kadi.
Na red card.
Red card, hana historia ya kupata kadi nyekundu. Na marejesho ni kwamba mchezaji mgeni Tuisila Rosen Kisinda, huyu ni winga lakini pia ni anaweza kucheza katika nafasi ya ushambuliaji, ni pale namba 9, namba 10. Nafikiri atakuwa amekuja kuchukua nafasi ya PS Patrick Sibomana. Amezaliwa Disemba 20 mwaka 1999. Umri wake ni miaka 20 tu. Michael, sijui kama kuna kitu nimegundua ni kwamba miaka 24 ya Tonombe lakini miaka 20 ya Kisinda. Bado ni mchanga.
Alafu unagusia na wale wazao waliosajiliwa au kina Faridi Musa, kina Zawadi Mauya, kina Kibwana Shomari, Bakari Mwamnyeto, kina Waziri Junior sio wakubwa sana.
Yes, yeah. Ndio. Bakari Mwamnyeto, ukiangalia Likalaa kuna kitu utakuwa unagundua kwamba ataweza kitu gani.
Wote vijana.
Waziri Junior ameanza kucheza akiwa mdogo sana, kwa hiyo bado kuma kwenye hiyo age.
Ni Kisinda profile yake ikoje?
Kisinda kwamba amejiunga na AS Vita mwaka mmoja uliopita, yani ilikuwa ni Januari mosi ya mwaka 2019, akitoka katika klabu ya Maniema aliyochezea kwa msimu mmoja tu. Yani alijiunga na Maniema Januari mosi mwaka 2018 na Januari mosi ya mwaka 2019 akajiunga na AS Vita Club, na jana amejiunga na wananchi Yanga. Amecheza katika michuano ya CAF Champions League jumla ya dakika 749 kwenye mechi 11 ambapo alifanikiwa kufunga bao moja na kusaidia mengine matatu. Lakini kwenye michuano ya CAF Confederation Cup, yani michuano ya shirikisho, amecheza jumla ya dakika 98 katika mechi mbili. Na umeona pia alikuwepo katika ile balaa la bao 5-0 pale Kinshasa, Stade Martyrs, uwanja wa AS Vita. Lakini pia alikuwepo katika kipigo cha mabao 2-1 pale kwa Mkapa.
Joji, umeenda vizuri sana. Unajua watu wanahoji wanasema current form ya hao wachezaji mnaenda kuwasajili hasa wa nje, mnajuaje? Kwa sababu janga ya corona, ligi ya kucheza sawa sawa, kuna ligi ambazo zilisitishwa, ligi ya kumalizika hivi na vile, lakini tujue tu Michael Noel, unapoitaja Kongo ukiwataja TP Mazembe wanaofuata ni AS Vita. Kwa nini? Ni quality ya wachezaji wao, lakini hii Kongo ndio miongoni mwa ligi tano barani Afrika. Nchi karibia zaidi ya 50, ligi karibia zaidi ya 50, nyewe mnakuwa kwenye top 5, maana yake quality player wenu ni wazuri sana kutofautisha na mataifa mengine. For me, Yanga wamepata kilicho bora. Swala la kuja kwenye timu na kufanya vizuri ni kitu cha kusubiri.
Lakini
Ukiangalia msimu huu kwenye tofauti labda ya Azamu, Simba na Yanga. Azamu ina idadi kubwa ya wachezaji, ile cream yote ile ipo asilimia 90 mpaka 95. Vile vile Simba ile cream yao yote ile ipo, lakini Yanga imeondoa karibia asilimia 40 mpaka 35 mpaka 45 ya wachezaji ambao walikuwepo, na Idadi kubwa ya wachezaji ni wageni. Benchi la ufundi linakuwa ni jipya pia, maana yake watakuwa na kutengeneza timu, walimu wenyewe. Afu ukiangalia hakuna pre-season, hakuna kumjenga mchezaji mwili uje kwenye pichi, mwalimu aanze kutafuta coordination, mwalimu anakuja na mifumo aina gani, uanze kutengeneza kikosi chako. Kwa hiyo watakuwa kiasi fulani mpaka wakaa kwenye reli. Ni kitu cha kusubiri. Kinachopaswa kwa mashabiki wa Yanga, wasiwape pressure kubwa sana benchi lao la ufundi, wasiwape pressure kubwa sana wachezaji wao, wawe na subira, waamini wachezaji waliosajiliwa ni bora kuja kuisaidia timu, na hawawezi kuona faida yake kwa hapa baadaye, lakini wakiwa Wakiwa wavumilivu ndani ya misimu mitatu mpaka minne, Yanga huenda ikawa na kikosi kibora sana kwenye ligi yetu.
Kwa muda huu. Na nimeona wachezaji ambao wamesajiliwa umri wao
Na kufanya vizuri. Yes, hiyo ndio kinakupa
wanaweza wakatumia kwa muda mrefu zaidi
sana mpaka misimu mitano huko Yanga kama kutakuwa na utulivu.
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti Vumbua TV.